Biblia inasema wengine walipoletwa kwa Yesu walikuwa wamefungwa na makamba ya mikatale. Funga kabisa kwa kamba. Funga kwa kamba. Tutampa pole akibaki ni yeye kwa akili zake. Funga kwa kamba ili Roho Mtakatifu aendelee na huduma yake. Chukua, halafu baadaye tutamkuta YouTube ya kwamba mchungaji Kigurube, halafu unakuna nichukua na mimi ili YouTube waone nani alikuwa amesimama. Haleluya! Hey! Hey! Ay, haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Roho anaweza hawezi? Roho anashinda hashindi? Roho ana nguvu hana nguvu? Haleluya! Naomba ufungue kitabu cha Ayubu 26. Some mstari mmoja wa 13. Tunataka tuangalie kwa ufupi sana kazi za Roho Mtakatifu KK katika Agano la Kale. Katika eneo la uumbaji Roho Mtakatifu alitenda. Fungua Ayubu, naona wewe una simu na huwa inafanya haraka. Yule mama wa jana.
Ayubu 26 mstari wa ngapi?
Ndio wewe wa jana. Mungu akuzidishie sana. Wewe ndio nilisema nitakuombea utoke na mchumba hapo. Amen. Yaani ukisha kuona hiyo hali ujue na kwako inawezekana. Amen. Simama. Ayubu 26 mstari mmoja wa 10. Hebu naomba mpatie kipaza sauti. Mpatie. Patie. Hakuna atakayekuja alafu akarudi kama alivyokuja. Hapana, haiwezekani kabisa. Hapa ni mtoni, huwezi kurudi na kiu. Yesu anasema mtu akiona kiu na aje kwake afanyeje? Anywe, ni mto unaotiririka. Anasema chemichemi za maji ya uzima zinatoka ndani. Kwa hiyo ni mugezi utemba. Wafaransa wanasema numuonga. Sema numuonga. Hebu twende mama.
Kitabu cha Ayubu 26 na mstari wa 13 inasema, hizo mbingu hupambwa kwa roho yake,
Amina. Hizo mbingu zinapambwa kwa roho yake.
mkono wake umemchoma nyoka aendaye mbio.
Unaziona hizi mbingu hizi zimepambwa kwa huyu roho tunayejifunza. Naomba useme amen. Kila mahali tutakapotaja jina Roho, ndio yule yule aliyeumba, ndio yule yule aliyekomboa, ndio huyu huyu anayeponya. Kwa hiyo Roho yule yule kwa vizazi vyote, hata vya Wanikolai vilivyopatilizwa kutoka kizazi kimoja mpaka na kizazi kingine, ni Roho yule. Yaani tunaposema Roho Mtakatifu, tukifanya shangwe, tuna maana ni yule yule ambaye aliadhimishwa na wakina Henoko. Tenda leo Biblia inasema mbingu zimepambwa kwa Roho wake. Roho ndiye amezipamba hizi mbingu mnazoziona. Mnaona jinsi Mungu alivyotulia katika uumbaji wake, akatulia, akaweka vitu sawa, akaweka mambo sawa, akaweka anga huko, akaweka mbingu huko, akaweka ardhi huko, akaweka chini ya ardhi mambo, akaweka maji akayatenga pa kwake, akaweka ardhi pa kwake, wanadamu na viumbe vingine vipate kuishi kwa utulivu bila msukosuko wa maji, akaweka